Waswahili huwa wanasema ya kwamba mwenye kisu kikali ndiye ambaye atakula nyama. Basi hili ndilo swala ambalo linaendelea mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa kwenye masuala ya usajili kwenye hili dirisha dogo la usajili la msimu huu. Tukumbuke ya kwamba dirisha la usajili limekwisha kufunguliwa na litakwenda kufungwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, ndipo ambapo itakuwa mwisho kabisa wa dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa. Lakini habari nyingi hivi sasa zinaendelea kuzagaa mara baada ya wananchi Yanga kuweza kuandika rasmi kabisa barua ya kuweza kuwang'oa wachezaji wawili ndani ya kikosi cha Azam FC. Lakini hatimaye hii siku ya leo majibu yamekwisha kupatikana na hatima ya wachezaji hao wawili wa Azam FC kuweza kuhamia ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Basi hii siku leo majibu yamekwisha kupatikana na kusihi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hizi za michezo pamoja na burudani. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Sasa wananchi Yanga kupitia kwa rais wao Engineer Hersi Said waliweza kuandika barua rasmi kabisa kuelekea kwenye klabu ya Azam FC kwa kuweza kuwataka wachezaji wake viungo wawili. Hapa tunamzungumzia Kipre Junior pamoja na mchezaji ghali kweli kweli kutokea nchini Ghana. Hapa tunamzungumzia mchezaji James Akaminko. Wachezaji hao wote walikuwa wanatakiwa na wananchi Dar es Salaam Young Africans, na hapo siku ya jana tulishuhudia Yanga wakiandika barua rasmi kabisa ya kuweza kuvunja mkataba na wachezaji hao wawili kutokea ndani ya klabu ya Azam FC. Lakini hii siku leo tunatambua ya kwamba Azam FC nao wameweza kutoa neno zito kuweza kuwajibu wananchi Dar es Salaam Young Africans, na hii yote inakuja mara baada ya Feisal Salum Abdallah Feitoto kuhusishwa na kujiunga na wanalambalamba Azam FC, kitu ambacho kimeendelea kuwapa hasira wananchi Yanga ya kuweza kuwang'oa wachezaji wa Azam FC wawili. Sasa Azam FC wanasema ya kwamba wamekwisha kuyapokea maombi rasmi ya Yanga na hivi sasa basi wapo kwenye kikao kizito kuhakikisha wanafanya maamuzi sahihi ya kuwauzia wananchi Yanga wachezaji wake wawili, ambapo ni James Akaminko pamoja na Kipre Junior ndio wachezaji ambao wamekwisha kutajwa na Yanga kwamba wanatakiwa kwenye kikosi cha wananchi hao Yanga. E bana, Yanga wana jambo zito, wanahitaji kung'oa wachezaji wawili kutokea ndani ya klabu ya Azam FC, na wachezaji hao ni Kipre Junior pamoja na James Akaminko, moja ya viungo ambao kila siku wanatajwa, lakini pia ni viungo machachari, lakini pia ni viungo hatari kwelikweli ambao mpaka hivi sasa wanaendelea kutakiwa na wananchi Yanga. Bana, James Akaminko anakuwa ni mbadala wa Feitoto mara baada ya kuachana rasmi kabisa na wananchi Yanga. Basi Feitoto ameweza kuelekea ndani ya klabu ya Azam FC, lakini pia Yanga wanahitaji kulipiza kisasi, nao wanamhitaji mchezaji James Akaminko aweze kuungana nao kwenye dirisha hili dogo la usajili. Na hivyo basi kinachoangaliwa hivi sasa ni masuala ya maslahi, ambapo Yanga wanasema ya kwamba watamchukua mchezaji James Akaminko kwa dao kubwa kwelikweli ambalo litavunja rekodi ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga. Tukae na tusubiri majibu ya Azam FC yatakuwa je, ni kukubali kuwauzia wachezaji wake wawili ama watakataa kuweza kuwauzia wachezaji hao James Akaminko pamoja na Kipre Junior? Basi endelea kusalia nasi Swahili Sports kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kila siku. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kuweza kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata Taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kutokea hapa hapa ndani ya Swahili Sports kila siku masaa 24. Cha kufanya, ungana nasi kwa kusubscribe channel hii ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi.